Rais, ni mke wa mkuu wa majeshi, ni mke wa mkuu wa usalama, lakini bado yuko na huyu mwamba.
Okay. Sasa aha.
Bado umesimama kwenye ego kule kule. Nasema kwenye mwamba. Yaani bado ipo kwenye mwamba.
Yani wewe ni why, yani wake wa mawaziri, yani why, yani
Yaani bado kwenye ego. Robert.
Okay.
kwa ina maana waziri wa kwanza, waziri wa pili, wote wanatoka na mwamba.
Mbona muita mwamba? Wewe mbona muita mwamba? Oh.
Kwani unaona bado anampa ile
Yaani bado tu.
Ni mwamba ndio.
sifa eh?
Wewe 400 unadhani ni mchezo?
Hapana, sio mwamba huyo, ni mbaya,
Ndio kweli.
Sasa tuendelee.
anatakiwa aitwe mbaya.
Ehe.
Sasa iko hivi, kitu kingine wanaume wanachodhani, wanadhani mwanamke anataka pesa au mwanamke anataka nini, tendo la ndoa, anafuata tendo la ndoa.
Ndio. Ndio.
Lakini in actual fact, majority of the time kinachomtoa mwanamke ndani si tendo wala sio pesa, attention.
Mhm. Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Yani kuna namna ambavyo mwanamke ana shrink kwa mumewe mpaka anajua anakuwa hajielewi, hajioni yeye yuko wapi.
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo utakuta mwanamke kama huyu kabla hata hajafika kwenye kutoka, kuna vitu vingi tu ameshajaribu kuvifanya.
Mm.
Kwanza kabla sijasema hiyo, ngoja niambie, unafahamu kama kuna ndoa nyingi sana ambazo ni ndoa nje, lakini ndani sio ndoa.
Mm. Sio ndo ya.
Ehe.
Mm.
Lakini zile unaweza kukuta yule mwanamke kule ndani ambaye ndani sio ndoa, lakini yule mwanamke hatoki nje kwa sababu mume wake anampa enough attention.
Mm. Ndio.
Unanielewa eh? Lakini huyu ambaye hapati attention utakuta ameshaanza vitu vingi, ameshaanza kuwa anajipodoa sana, anajivaa, anajipendezesha, anajaribu kuonekana kwa mumewe, anajaribu kupata ile attention, anafanya vitu fulani fulani, mumewe havioni au hajali, yani akienda akirudi hajali, hamuulizi.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke akishakuwa starved, akishapata njaa sana ya attention, attention kidogo tu kutoka nje inamvuta, kwa sababu kumbuka, anakuwa ameshahangaika muda mrefu tu kuipata huku.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akiipata kule kidogo tu inamvuta, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo anajikuta ameenda, na saa nyingine akija baadaye sasa waga wanajutia. Unaweza ukakaa ukasema hivi, why did I even do that? Kwa nini nilifanya vile? Lakini kilichomtoa ni ile kukosa kujiona, I am so shrunken, nimeshrink sana mpaka sijielewi niko wapi.
Mm.
Ah, kumbe huyu ananiona.
Mm.
Kumbe huyu kanijali, kanipaka, niambia usiku mwema.
Mm.
Sasa okay, hapo hapo. Sasa mimi nikimuita jamaa mwamba ninakosa gani? Kwa sababu yote haya anayajua, anajua kufanya ku make attention, anajua kuwajali.
No,
Si unaona kizungumza hicho?
ndio ninachokizungumza sasa.
Kwa hiyo ni mwamba tu.
Mhm.
Shida yangu kwa nini nina shida na kumuita mwamba ni kwa sababu hiyo inamfanya afanye zaidi na zaidi.
Mm.
Kuna wanaume wanaojua jinsi ya kumpata mwanamke, anajua like if I do 1 2 3, yani alafu kumbuka huyu mimi ninadhani ni mtu mkubwa, kwa hiyo sako yake ni hiyo hiyo ya watu wakubwa.
Mm. Ndio. Ndio.
Of course, ni mfanya biashara na ni
Mm.
Ehe.
mtumishi pia.
Yeah.
Exactly. Kwa hiyo anajua, yani hata huko anakoenda wanaume wa hivyo ambao wanajiitaga mwamba, kabla hakuenda kwa mwanamke lazima amstudy. Umeelewa eh?
Ndio.
Ehe, ajue kwamba hapa kuna gap gani, kuna gap hili hapa, anatumia lile lile gap anaingia.
Yep. Okay.
Kwa hiyo hawa alishawajifunza, yani anaangalia. Kuna wanawake wengi kama ameweza kuwa nao 400, ujue ameshakuwa nao labda 1000 na zaidi,
Mm.
Yes.
Mm.
alafu hao wengine wameshindikana, hawa ndio waliofanikiwa kufanya nini?
Mm.
Kuenda. Kwa hiyo watu wenye tabia hizo, wakina mwamba wanavyowaita, akishazungumza na mwanamke mara moja au mara mbili tu, anajua huyu ninaingia, huyu siingii.
Ndio. Mhm. Mm.
Ndo mwamba huo sasa.
Uwaga wanajua, sio mwamba, hiyo ni tabia mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeelewa? Kwa akishaona lile gap, akishalifeel na yule mwanamke akafeel ile attention, anatoka. Unanielewa?
Ndio.
Anakuwa amevutwa. Kwa sababu gani? Hicho ndio kitu kikubwa wanawake wana starve ndani.
Mm.
Kingine ambacho ninadhani pia wanaume wanawapata sana, wanawake tunapenda kusikilizwa.
Mm.
Unisikilize, unielewe.
Mm.
Na kueleweka sisi ni shida.
Ndio.
Yaani wanawake mpaka umuelewe ni shida kidogo.
Mm. Ni shida. Yeah.
Lakini napenda unisikilize, unielewe.
Mm.
Kwa mtu ambaye ana a lot of skills, ana skills sana kwa mwanamke, anajua huyu anataka kusema nini kabla hata hajakisema.
Ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo ile kuonesha kwamba nimekuelewa is also something ambayo inawa attract sana wanawake.
Ndio.
Na waume zetu wanakuwa wameshatuzoea ndani.
Mm.
Saa nyingine ukianza tu kuongea anajua yale yale ya jana, ana ku block off.
Mm.
Unaelewa eh?
Ndio.
Sasa ukiipata ile attention, again we go back to attention somewhere else, ndio inakuvuta unapotea.
Yeah. Umeelewa?
Sijui kama nimejibu.
Ah, umejibu vizuri sana, umeeleweka. Muda ni mchache lakini
Mada ilikuwa nzuri sana.
Wakati mwingine dokta tutakukaribisha au vipi?
Hamna shida, hamna shida.
Wewe hamna cha mwamba, hiyo tabia mbaya. Uache tabia mbaya Robert.
Mwamba.